Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49, Biblia inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Maneno haya alikuwa anayanena Yesu kipindi anataka kupaa aende juu mbinguni na kuacha wanafunzi wake duniani. Lakini alikuwa anaongelea kuhusiana na habari za Roho Mtakatifu ambaye ni uwezo utokao juu utakaofikia juu ya wanafunzi wake na kuingia ndani yao ili mradi waweze kufanya kazi ya Mungu kwa uweledi na kwa ufasaha. Lakini leo kuna maswali mengi watu wanajiuliza kwamba nitajuaje ya kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu mwenye Roho Mtakatifu? Kwa hiyo kwa neema ya Mungu nitaenda kufundisha kujua dalili au ishara 7 za Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo kaa na mimi hadi mwisho na Mungu atakufunulia hayo kupitia mimi mtumishi wake. Ubarikiwe. Dalili ya kwanza ni utakatifu. Kwa maana kama vile Mungu alivyo mtakatifu na Roho Mtakatifu naye vile vile ni Mungu ambaye anakaa ndani ya mtu, naye pia ni mtakatifu. Kwa hiyo kile ambacho Roho Mtakatifu anakipenda, huyo mtu atakuwa anakipenda, na kile kitu ambacho Roho Mtakatifu anakichukia, na huyo mtu nako atakuwa anakichukia. Kwa maana Roho Mtakatifu anapenda mambo mema na anaichukia dhambi, na mtu naye atakuwa anapenda mema na kuchukia dhambi. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16, Mungu anasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Mungu anataka watu wake ambao wanamfuata yeye wawe watakatifu, na kama hawawezi kuwa watakatifu wasipokuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanapopokea Roho Mtakatifu lazima wawe watakatifu, kwa sababu Roho mwenyewe ni mtakatifu. Na mtu unaweza kujiuliza ni mtakatifu anajulikanaje? Anajulikana kwa matunda ya Roho. Ukisoma katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo mtu mwenye Roho Mtakatifu atayaishi haya mambo ambayo yanampendeza Mungu na pamoja vile vile yanawapendeza wanadamu. Ndio maana Biblia inasema kwamba upendo unastiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo ndio maana limeanza tunda la Roho la kwanza ni upendo. Kwa hiyo usitegemee kwamba kumuona mtu anakuambia na Roho Mtakatifu lakini ana chuki. Hapo hakuna Roho Mtakatifu bali ni roho wa shetani. Unamwona mtu anakuambia na Roho Mtakatifu lakini ana chuki, sio msamehevu, sio mtu wa kupenda watu, sio mtu mwenye furaha, bali ana huzuni muda wote, ana chuki muda wote, ana vinyongo. Hapa hakuna Roho Mtakatifu, ni roho wa shetani. Na kama ukizigundua hizo dalili katika moyo wako, basi kimbilia kwa watumishi wa Mungu wakupe ushauri, ama upige magoti kwa Mungu uombe. Na ukiona sala yako unahisi haikubaliki, kimbia kwa mtumishi wa Mungu wa kuongoza sala ya toba ili mradi uweze kuwa safi. Maana sio kila msamaha utakubalika kwako wewe tu. Msamaha mwingine Mungu anataka uende ukajidhihirishe kwa mtumishi wake ili mradi uombewe toba usamehewe. Kwa hiyo dalili namba. Dalili ya pili ni mtu kujiamini au kutokuwa na hofu katika wokovu. Pale unakuta mtu ameokoka na hana mashaka katika wokovu, japokuwa kuna sauti nyingi sana za muovu ambazo zinaweza zikamchanganya katika kichwa, au maneno mengi ya watu ambao watakuwa wanatumia na shetani kwa ajili ya kumvunja mtu huyu tamaa na kumvunja moyo, ya kwamba kumuonesha kwamba yeye sio mtu wa Mungu, yeye ni mtu wa jehanamu kama watu wa jehanamu wengine. Lakini mtu mwenye Roho Mtakatifu anakupa uvunjiki moyo kwa sababu anakuwa na uhakika ndani yake ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa maana Roho Mtakatifu yuko ndani yake, anamshuhudia kwamba wewe ni mwanangu, hata kama wanakusemeje, hata kama unapitia magumu vipi, wewe ni mwanangu. Hata kama wengine wanasema ya kwamba wewe nao utaenda motoni tu, wewe ni mwanangu. Mtu anakupa anajiamini katika wokovu na kuendelea mbele. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16 utakuta Roho Mtakatifu anasema kupitia Paulo, Biblia inasema ya kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo hapo unaona ya kwamba kama Roho anashuhudia ndani ya roho zetu, tunakuwa tunashuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu, hatuna hofu katika safari ya wokovu. Ijapokuwa watu wanasema mambo mengi, ijapokuwa watu watakuwa labda wanakuvunja moyo, lakini kama una Roho Mtakatifu hautaweza kukata tamaa, bali utajua Mungu unayemtumikia ni nani. Na ndio maana neno la Mungu linasema mjue sana Mungu wako ili mradi uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Kwa hiyo unakuwa unamjuaje? Unamjua kulingana na Roho Mtakatifu alipo ndani yako, anakutia moyo na kukuambia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Amen. Hiyo ni dalili namba 2. Dalili ya tatu ni kwamba mtu anakuwa na nguvu na shauku ya kuhubiri Injili. Kwa maana Roho Mtakatifu Mungu pia amemtoa kwa watu wake kwa ajili ya kuushuhudia ulimwengu ya kwamba Kristo Yesu alikuja akafa na kufufuka na watu wote inatakiwa waokolewe kupitia yeye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliye ndani ya mtu au aliye ndani yako atakushuhudia kwamba na atakupa shauku ya kuhubiri Injili na kuwafahamisha watu matendo yake makubwa Mungu, ili mradi watu wapate kuja kwa Yesu Kristo na wamwamini kuwa ndio Bwana Mwokozi wa maisha yao. Na vile vile utakapokuwa unaenda kufanya huduma au huduma inapokuwa inafanyika na mtu huyu ana Roho Mtakatifu, huduma hiyo itakuwa ina matokeo. Ndipo utaona watu wanafunguliwa, kuna watu wataokoka kutoka kwenye vifungo vyao vya dhambi. Hata kama unakuta akikutana na mambo ya kukwazwa katika kuhubiri Injili, huyo mtu atakuwa na uwezo wa kuvumilia, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kushuhudia ulimwengu maovu yake na wala sio kuhukumu, bali nataka mtu ashuhudiwe ili mradi aokoke. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliye ndani ya mtu unakuta atamshuhudia huyo mtu, atampa shauku na nguvu ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo ukiona hicho kitu kipo ndani yako kwamba unatamani sana kuhubiri Injili au unapenda sana ukiona mtu anahubiri Injili au ukisikia jambo lolote ya kupeleka Injili ya Bwana Yesu mbele, basi ujue ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu anasema katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe Roho Mtakatifu akisha kuja ndani anampa mtu nguvu ya kuwa shahidi wa Yesu na kwenda kumshuhudia Yesu kwa watu. Kwa hiyo ukiona una hiyo dalili ya kwamba umeokoka lakini unatamani kuhubiri Injili, basi ujue wewe una Roho Mtakatifu. Hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne ni kumpenda Yesu, kwamba hapa unamkuta mtu anampenda Yesu kwa binafsi, kwamba hawezi akakaa bila kumtaja Yesu katika kinywa chake, hawezi akakaa bila kumwimba Yesu katika kinywa chake. Hata akikutana na shida gani, yeye haiangalii shida, bali anamwangalia Yesu. Hata akikutana na magumu gani, yeye haoni magumu, anamfurahia Yesu na kumshukuru kwenye hayo magumu. Anampenda kwa binafsi, yani ajisikii kabisa kumwacha Yesu Kristo. Hata watu wakimsema vipi, kama vile alivyomsema Ayubu, yeye hatakuja kuwa ni mtu wa kumsaliti Yesu, kwa maana anampenda, kwa maana Yesu alikufa msalabani kwa ajili yake. Na hayo yote yanasababishwa na Roho Mtakatifu ambaye anatusababisha sisi tumpende Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo hapo Roho Mtakatifu akishaingia moja kwa moja utampenda Mungu, utampenda Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona dalili hiyo ndani yako, unakaa, huwezi ukakaa bila kumwimbia Yesu Kristo, ukamtukuza, ukamsifu, ukamwabudu, ujue ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Basi hiyo ni dalili namba 4. Dalili namba 5, mtu anakuwa anaijua kweli ya Mungu hata kama hajafundishwa, kwamba anakuwa anatembea na maarifa ya kweli ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hapa unakuta kwamba mtu anajua jambo ambalo linamchukiza Mungu, anajua kuna dhambi fulani inamchukiza Mungu hata kama hajawahi kuambiwa, bali anapokuwa anaokoka, Roho Mtakatifu aliye ndani yake anakuwa anamshuhudia tu, anampa, kuna dhamiri anampa mtu. Unakuta hajaambiwa jambo fulani ni dhambi, lakini lile jambo halitendi kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani. Na mambo haya yawezekana hata wachungaji wake hawakumfundisha au watu wanaomuongoza, hata kuna mwingine mitume na manabii hawakuyafundisha, lakini Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu anatufundisha kwamba kuna, ndio maana unakuta kuna jambo fulani mwingine anashuhudia ni dhambi, mwingine anashangaa hii ni dhambi kivipi, mimi mbona sijawahi kuambiwa ni dhambi? Kumbe yeye unakuta amepungukiwa na Roho Mtakatifu, lakini mwenye Roho Mtakatifu anajua. Ndio maana Yesu anasema, ukisoma katika Yohana sura ya 16 mstari wa 12 hadi wa 13, Biblia inasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa sababu unaona kwamba Mungu anapompa mtu Roho Mtakatifu, yule mtu Roho Mtakatifu anakuwa anamfundisha mtu kweli. Yesu mwenyewe anasema ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi mkayashika sasa, lakini Roho Mtakatifu atawafundisha. Kwa hiyo kuna dhambi nyingi sana, kuna mambo mengi hayampendezi Mungu ambayo ukiwa na Roho Mtakatifu atakuwa anakufundisha kwa binafsi. Na ndio maana ni muhimu sana mwanadamu aliyeokoka kuwa na Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu atamwezesha kumpendeza Mungu asilimia nyingi sana, hata 100 zaidi, kwamba mtu anampendeza Mungu kwa maana anatembea katika kweli bila kugoshiwa goshiwa. Kwa hiyo mpendwa, Ukiona kwamba unajua kuna mambo mengine dhambi, yani unajikuta tu yawezekana saa nyingine uko unajihisi hivi hili jambo ni kweli au nini, unakuta una mashaka, unafanya jambo hauna amani, ujue una Roho Mtakatifu anakuongoza usifanye, basi usifanye hilo jambo, kwa maana utamchukiza Mungu na kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Hiyo ni dalili namba 5. Dalili namba 6 ni kwamba mtu unakuwa unachukiwa bila sababu, au saa nyingine unalaumiwa bila sababu, kwamba sio kila lawama au kila chuki inayokuja mbele zako na mtu fulani au na watu fulani unakopo labda umekosea. Mengine anakuja kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yako ni nuru, na ile nuru haiwezi kachangamana na giza. Unapokaa na watu ambao hawajapata ile nuru, inamaanisha wanakuwa na mapepo. Yale mapepo yanakopo hayajisikii vizuri anapokaa karibu na wewe, basi utajikuta anakutafutia sababu ili mradi aendelee kukukwaza, Roho Mtakatifu atoke ndani yako, kwa sababu anajua ukiendelea kuwa naye Roho Mtakatifu utaendelea kuyafunua mabaya yao, na vile vile unakupa unawaumiza wao. Kwa hiyo unakuta mtu unakupa unalaumiwa na wenzako, hata wewe mwenyewe unashangaa, mbona hawa wananilaumu sana au wananichukia, wanipendi na mimi sijawafanyia jambo lolote. Ukiona hivyo na umeokoka, ujue basi una Roho Mtakatifu na unaharibu ufalme wa nguvu za giza. Kwa hiyo ukiona hivyo usikate tamaa wala usikubali zile chuki zikakuchafua hata moyo na ukaanza kuwachukia. Wewe wapende, uwaombee, lakini ujue ya kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako na wewe ni mwenda mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia. Kwa hiyo ukiona unalaumiwa ujue kwamba hiyo kwako ni baraka, kwa maana Roho Mtakatifu anakukalia. Kama huwatendei dhambi au huwatendei makosa yoyote, basi ujue wakikulaumu ni Roho Mtakatifu ambaye anaziumbua na kuziharibu kazi za shetani kwao walio katika giza. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kumshikilia Yesu. Basi tunaendelea, lakini nikuombe kabla sijamaliza dalili ya 7, kama we ni mgeni katika chaneli hii usisahau kusubscribe, kwa maana chaneli yetu inakuwa inatupa mafundisho juu kwenye mtandao huu wa YouTube mara kwa mara, uweze kupata mafundisho. Basi dalili ya 7 ni kwamba mtu anakuwa ananena kwa lugha. Na dalili hii nimeweka hata namba mwisho ili mradi niieleze kwa undani zaidi watu wapate kuelewa, kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko sana katika mambo ya safari ya wokovu. Hata baadhi ya Wakristo kuna wengine wanaamini kunena kwa lugha, kuna wengine wanaamini, na wale ambao hawaamini wanakopo wanapondea wale ambao wanene kwa lugha. Basi mimi nilisema hili jambo kwamba kunena kwa lugha ni ishara mojawapo ya Roho Mtakatifu. Ijapokuwa ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 pale mstari wa kwanza hadi wa 4 utaona kwamba wanafunzi wa Yesu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu waliongea lugha mbalimbali ambazo zile lugha watu wengi pale wa Libya, wa Kirene walielewa kwa maneno yao. Kwa hiyo sasa hivi Roho Mtakatifu nakuta anatoa lugha ambayo sio lugha ambazo wengi wanazielewa, na hivyo inasababisha wengi sana kukashifu lile tendo. Lakini mimi niseme ya kwamba Biblia inasema wazi, ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Kwa hiyo hapo unaona kwamba Paulo anajaribu kuelezea kwamba alikuwa anaelezea sifa za upendo, lakini vile vile alikuwa amegusia kwenye swala la lugha, kwamba kuna lugha za wanadamu ambako mtu anaweza akanena Kichina, Roho Mtakatifu anaweza akamjalia mtu akanena Kichina, akanena Kiingereza, akanena Kihindi, akanena Kilibya, Kiarabu, anaweza kunena. Lakini vile vile kuna lugha za malaika ambazo mtu anapokuwa ananena mwanadamu hawezi akaelewa maana zake. Naam, mwanadamu anakopo haelewi maana yake. Kwa hiyo sasa wengi wanakanganyikwa hapa, wanachanganyikiwa hapa, wasijue ya kwamba hii ni lugha ya wanadamu au hii ni lugha ya malaika. Mtu anapokuwa anaongea lugha ambazo wengine hawajui, basi kama amejazwa na Roho Mtakatifu, huyo mtu au unapo unena ile lugha, unauliza hii lugha namna gani na haieleweki katika lugha za wanadamu, basi ujue ni ya malaika. Na Mungu anatoa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kunena kwa lugha, sio tu kwa ajili ya kuwafaidisha tu watu, bali ni kwa ajili ya faida ya nafsi ya mtu binafsi, wala sio mambo ya mtu mwingine. Ndio maana katika Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo sura ya 14 mstari wa 2 Biblia inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo unaona kwamba hapa jambo hili la kunena kwa lugha sio mtu ananena, Mungu anampa mtu kunena kwa lugha kwa ajili ya kuwafaidisha watu wengine, hapana, ila mara nyingi inakuwa kwa ajili ya mtu binafsi, Kwa mambo ya sirini katika roho yake. Hata wewe mwenyewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, kuna mambo katika maisha yako ukitaka kuyaombea, laiti utayaombea kwa lugha ya Kiswahili, wewe mwenyewe unaona kabisa haya mambo hayafai kuongelea waziwazi. Na laiti utaongea hayo mambo ukianza kuyaomba, watu waliopo pamoja nawe hata kama wakiwa wanaomba wanaweza kusimama kusikilize mambo unayoenda kuyanena. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kuepusha hilo jambo, Roho Mtakatifu amekuja ndani yetu na kutuchukulia yale mambo na kutuombea. Ukisoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 26, Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. 27 anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anampa mtu Roho Mtakatifu ili mradi Roho Mtakatifu awe anamuombea mtu kama mapenzi ya Mungu yalivyo. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu naye nifuatilia na kusikiliza chaneli hii, kama bado hujajazwa na Roho Mtakatifu katika kunena kwa lugha, omba sana Roho Mtakatifu, nyenyekea kwa Mungu, inawezekana. Kwa maana sio wote waokoka wenye Roho Mtakatifu wana hiyo karama ya kunena kwa lugha, lakini ni muhimu sana kila mtumishi awe nayo. Ndio maana Paulo anawasihi wa Korinto katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5 anasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kwa hiyo unaona kwamba Paulo anasema mimi nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, kwamba ni vizuri, inapendeza. Anapowaambia Wakorinto inamaanisha sio wote Wakorinto walikuwa wananena kwa lugha. Kuna wengine walikuwa wananena, wengine wananena. Sasa alikuwa anawashauri hata wale ambao hawajanena wote wanene kwa lugha, kwa maana ni muhimu. Unapokuwa unanena kwa lugha, unakopo unajijenga nafsi yako mwenyewe, kwamba hapa ametaja kuna mtu ana utubu, ni mtu ambaye anatoa unabii na kulijenga kanisa. Huyu anasema ni mkuu kuliko, kwa sababu yeye anapokuwa anatoa siri ili mradi jambo fulani la Mungu litendeke katika kanisa, unakuta anatoa unabii, labda Mungu anasema fanyeni hivi na hivi ili mradi mpate kuendelea, inakupo kanisa linajengwa. Lakini mtu anaponena kwa lugha inakupo ni kwa ajili ya faida ya nafsi yake, inakupo ni faida ya nafsi yako wewe mtumishi. Unakuta kuna madhaifu fulani ndani yako hayampendezi Mungu, au kuna jambo fulani katika maisha yako ambalo litakukwamisha mbeleni. Unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu analiondoa lile jambo. Kwa hiyo ni bora sana na ni muhimu sana uweze kunena kwa lugha, muhimu sana, ni sana. Wakristo wengi watajikuta waendi mbinguni kwa sababu walishindwa kupokea hichi kipawa cha kunena kwa lugha, wakajikuta wanatenda mapenzi mengine sio ya Mungu, wakajua ni ya Mungu. Kumbe laiti wangenena kwa lugha, Roho Mtakatifu angewaondolea huo uongo wa shetani na ila zake. Kwa hiyo chonde sana na nakuomba sana, tafadhali omba sana mbele za Mungu upate kujazwa na Roho Mtakatifu. Omba ukimkumbusha Mungu kwenye neno lake la Zaburi 81 mstari wa 10 anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri, fungua sana kinywa chako nami nitakijaza. Kwa hiyo Mungu atakujaza katika kinywa chako Roho Mtakatifu uweze kunena kwa lugha utakapokuwa unamuomba na kufungua sana kinywa chako mbele zake, ili mradi umkumbushe ile jambo. Kwa hiyo ni muhimu sana, omba mtumishi, simamia katika ile andiko na maandiko mengine ambayo yanahusiana na kujazwa na Roho Mtakatifu. Yesu anasema ya kwamba mtapokea nguvu hakikisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo omba sana, mkumbushe Roho Mtakatifu akujaze nguvu zake uweze kunena kwa lugha kama Roho Mtakatifu alivyosema katika neno lake. Hapa nimekusomea kwenye Zaburi sura ya 81 mstari wa 10, Mungu atakijaza kinywa chako lugha mpya, nao utanena, utaomba vizuri mbele za Mungu. Kwa hiyo mpendwa, hizo ndio dalili 7 alizonijalia Mungu kukupa siku ya leo za Roho Mtakatifu. Mpendwa, ubarikiwe pamoja na kuwa na mimi pamoja hata sasa. Ni wengi unakuta wameangalia labda wameishia hapa, wameishia mwanzoni, lakini wewe umekuwa nami mpaka mwisho. Mungu akubariki sana na sana. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi video hii ipate kwenda mbele zaidi. Basi ubarikiwe. Amen.